Nakuamini, ninakujali. Nawe nithamini tufike mbali.
Tuna miaka sijui kama mingapi, 10 na tuseme. Tumeanza tangia mdogo mdogo, lakini mambo ya mapenzi haya tumeanza miaka kama 7 hivi.
2008 kwa kifupi. Tumeanza 2008. Naona tusicheleweshe muda. Team Love. Ya Team Love.
Team Love kwa sababu tunapendana.
Nilimzingua kwanza. Tunajua tena.
Sisi tumechagua Endless Love Team.
Ni kujuana, kuwa na upendo wa kweli, basi nafanya kusurvive muda mrefu katika mahusiano.
Yeah. Hii ni Peace Team.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Yes. Kwa sababu unatufanya tukutane kila siku na wewe hapo tukitokea hapa studio katika runinga yako. Cha msingi ni kwamba tunataka kujua ni jinsi gani watu wanafahamiana au wanajuana katika mahusiano. Ila hatukuachi wewe nyumbani vivi, lazima tukupatie na weka ujumbe kukusaidia katika mahusiano yako wewe na mwenzi wako. Na wiki hii ujumbe wetu unasemaje?
Unasema uzazi salama ndio mpango mzima.
Naam, sasa ujikadiria hapo nyumbani una timu ya mpira, timu ya basketball, timu ya netball au la, lakini cha msingi ukiwa na timu ya tennis ndio inalipa zaidi. Tunarudi muda sio mrefu na Aiisseee kuweza kujua leo ni nani ataibuka mshindi. Yes, tumekuja sasa katika Aiisseee rasmi kabisa, na wakati huu ni ule wakati ambapo tunaenda kuwaona washiriki wetu na kuanza mchezo wetu moja kwa moja. Na kumbuka kwamba katika raundi ya kwanza tunapoanza, tunaanza na wanaume ambapo watakaa chini na kuulizwa maswali, kisha wakina mama watakuja kuthibitisha yale maswali. Je, yaliyoulizwa ni sahihi? Yaliyojibiwa ni sahihi au la? Na bila kuchelewesha wakati wowote, Helen tayari ameshajua tuna timu gani leo. Ni kiasi tu cha kukwambia wewe sasa ambao unatutazama hivi sasa nani na nani anashiriki katika Aiisseee.
Basi leo nimependa majina ya timu zetu. Timu ya kwanza Peace.
Hello.
Timu ya pili ni Love.
No.
Na timu ya tatu ni Endless Love.
Hi.
Karibuni sana.
Oh, peace and love and endless love.
Peace, love and endless love.
Yes,
Wacha.
Naam, hizo ndo timu zetu tulizokuwa nazo siku ya leo na tumeshatoa utaratibu. Kwa cha msingi kinachofuata hivi sasa bila kupoteza wakati wowote ni kwamba wakina mama watatupisha kidogo ili tuweze kukaa na kina baba tuweze kuanza kuuliza maswali yao moja kwa moja. Kwa kina mama, ruksa, mnaweza kwenda nje kidogo mkateta, wakati huo mkajiuliza majamaa vipi, kweli wako sahihi au la. Lakini kwa sasa hivi tunaenda kupata mapumziko studio, tukiwa tunajiweka sawa kuja kuanza duru ya kwanza au sehemu ya kwanza ya Aiisseee kwa siku ya leo. Tunaposema wazazi mshirikiane kwa pamoja katika masuala ya afya ya uzazi, tunachokimaanisha ni hiki kwamba kuwa na afya njema lazima mshirikiane katika hilo, nyinyi na familia yenu pia. Kwa mfano kwenda kliniki pamoja. Sasa mzee wangu unaoniangalia hapo nyumbani, wewe ulimsindikiza mara ya mwisho mama kliniki lini? Usinijibu sasa hivi, utanijibu baadaye. Ila kwa sasa nampisha Helen ambaye mimi nashirikiana naye kwenye kipindi mwanzo hadi mwisho, ingawa kipindi chetu si kliniki. Anakuja kuanza kuuliza maswali kwa wanaume.
Karibuni sana.
Asante.
Mko poa?
Tuko safi.
Haya, sawa. Leo nitaanza na timu ya Peace. Swali lako la kwanza ni mwenzi wako alipokuwa mjamzito, unakumbuka alipewa dozi ngapi za malaria ili kujikinga dhidi ya athari ya malaria?
Kikweli kipindi mke wangu yuko mjamzito sikuwa naye karibu sana kuweza kujua vitu ambavyo vinaendelea, kwa sababu at the moment nilikuwa niko shule, kwa hiyo sikuweza kufanya follow up nyingi, lakini kitu ambacho nakijua ni kwamba clinic alikuwa naenda, lakini nilikuwa nashindwa kuuliza madawa gani amepewa na nini, kwa sababu what I know ni kwamba ameenda hospitali, ameenda clinic.
Kwa hiyo kifupi hujui.
Kifupi sijui.
Tunaenda kwa Team Love, swali hilo hilo ambalo ni mwenzi wako alipokuwa mjamzito, unakumbuka alipewa dozi ngapi za malaria ili kujikinga dhidi ya athari za malaria?
La, kiukweli mimi naweza nikasema kwamba sikumbuki kwa sababu sikumpeleka hospitali.
Sasa
Asante sana kwa ukweli wako. Tunaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni Endless Love. Ehe, mwenzi wako alipokuwa na ujauzito, unakumbuka alipewa dozi ngapi za malaria ili kujikinga dhidi ya athari za malaria?
Alipewa ya mwezi mmoja.
Ambazo ni
Ambazo ni mseto alipewa, ambao kuna ile dozi inakuwa kila baada ya kila mwezi mmoja unapewa dozi.
Dozi ngapi?
Ya vidonge kama almost ilikuwa sio kama 30, sikumbuki vizuri lakini kitu kama hicho.
Kwa vidonge 30. Asante sana. Tunaenda kwenye swali la pili.
Naam.
Na tutaanza na timu ya Endless Love. Ni aina gani ya gari mwenzi wako anavutiwa nalo?
Yeah, mzee wangu anavutiwa sana Opa.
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 Yeah.
Toyota ile.
Haya, swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni Peace. Ni aina gani ya gari mwenzi wako anavutiwa nalo?
Ni magari mengi kwa sababu nikitembea naye anasema, "Baby, I like this car, napenda hili," lakini mawili, Prado pamoja na Costa.
Prado na Costa.
Yeah, kwa sababu ni
Pamoja na Costa.
Asante sana.
mjasiriamali. Yeah.
Ah, na ni Mchaga.
Asante.
Hapana.
Twende kwenye timu ya tatu. Niambie Team Love, ni aina gani ya gari mwenzi wako anavutiwa nalo?
Mimi kiukweli Brevis ananielewa sana.
Brevis.
Brevis.
Sio kwamba wewe ndo naipenda.
Hamna.
Ni yeye. Tutathibitisha hapa.
Nunulie basi Brevis. Tunaenda kwenye swali la tatu ambayo tutaanza na timu ya Love. Mwenzi wako aliacha kumnyonyesha mtoto wenu wa mwisho akiwa na umri gani?
Kama miaka 2.
Alimwachisha.
Miaka miwili.
Aya, sawa. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya Endless Love. Niambie, mwenzi wako aliacha kumnyonyesha mtoto wenu wa mwisho akiwa na umri gani?
Miaka 2.
Miaka 2. Swali hilo hilo kwenye timu ya tatu ambayo ni Peace. Mwenzi wako aliacha kumnyonyesha mtoto wenu wa mwisho akiwa na umri gani?
Actually tuna mtoto mmoja, kwa tuna mtoto wa mwisho, but kama miaka 2.5 hivi, somewhere, yeah, somewhere there.
Ndio. 2.5. Asanteni sana kujibu maswali yangu. Sasa tutawaita wanawake waje kuthibitisha, je, mnajua na kweli au ndo hivyo hivyo?
Ndio. Na wakati huo mimi nimekaa hapa na tafakari. Hivi Helen, wewe uliacha kunyonya ukiwa na miaka mingapi?
Mimi kwa kweli niliacha kunyonya kati na miaka 4.
Okay. Tunaenda kupata break, tukirudi sasa wakina mama wanakuja kuthibitisha. Mimi sikunyonya, mimi nilizaliwa hivi hivi nilivyo. Tutarejea sasa.
I say.
Na majibu umeweza kuyasikia waliotoa wanaume na wameyatoa kwa confidence zote, na wakati majibu yao yanatoka, ukiangalia marks zao zote ziko sawa, lakini tatizo linapokuja ni katika ile hali ya kuthibitisha, na uthibitisho wakati wake Helen ndio huu hapa umewadia ndani ya Aiisseee. Sehemu ya kwanza, kipengele cha pili, ambapo kina mama wanatakiwa wathibitishe yale waliosema wenzi wao, je, ni kweli au la? Na kuwauliza maswali naanza nao mimi mwenyewe, na timu ya kwanza naoanza nayo ni hii hapa ambayo inaitwa Endless Love. Endless Love.
Yes.
Swali langu la kwanza kwako, ulipokuwa mjamzito, unakumbuka ulipewa dozi ngapi za malaria ili kujikinga dhidi ya athari za malaria?
Ndiyo, nakumbuka. Nilipewa dozi 2 tu.
2.
Ya, maana sikuwa nasumbuliwa sana. Namshukuru Mungu kwanza kwa hilo.
Na sisi tunashukuru kwa hiyo.
Hizo dozi ulikula kwa muda gani?
Nafikiri nilitumia, yani kadri zilivyokuwa zikiisha ndo nilivyokuwa naenda kliniki ile, nimeenda kupimwa na cheki mjamzito kama niko fresh, ndo naenda napewa. Nilipewa na dawa zingine hivi za kuongeza damu. Yani kwa nimeishiwa kidogo.
Unaweza kukumbuka idadi ya dawa ulizopewa hizo za malaria au dozi ngapi?
Yaani ulitumia kwenye siku 3, siku 4, siku 10, siku 20.
Hapana. Zilikuwa za siku 4.
Siku 4.
Yeah. Maana zinakaa mbili mbili.
Asante sana. Ndio, kwa ujumla yake ni kwa 4 ni 6.
Ni 6 na yeah.
Na si ndio? Kwa haraka haraka 4 ni 6 au 8?
8.
8. Haya, asante sana. Hujakosea sana brother, hebu turudi nyuma. Ulisema nini?
Yeah, mimi nilisema alipewa dozi ya mwezi mmoja.
Na vidonge kama vingapi?
Vidonge vile sababu ilikuwa vingi vingi.
Ukasema namba ngapi?
30.
30.
30. Asante sana.
Asante, asante sana.
Swali hilo hilo linaenda katika timu ya pili ambayo ni Team Peace. Team Peace.
Yeah.
Ulipokuwa wewe mjamzito, unakumbuka ulipewa dozi ngapi za malaria ili kujikinga dhidi ya athari za malaria?
Mhm. Nakumbuka nilipewa dozi tatu. Mhm.
Ikiwa na vidonge vingapi vingapi?
Kiukweli katika vidonge sikumbuki.
Lakini dozi zilikuwa 3.
Zilikuwa tatu.
Brother, bila kuchelewesha doctor,
Doctor.
Naam.
bila kuchelewesha wakati, ulisema nini wewe?
Naam. Nilichokisema ni kwamba kipindi mke wangu anatumia hizo dawa sikuwa karibu naye, lakini alikuwa ananipa all information kwamba ameenda clinic kapewa dawa, lakini hakuwa ana specify dawa gani na dawa gani.
Kwa huko hujui kwa mantiki.
Naam.
Naam, hilo ndio jibu. Naam, swali hilo hilo linaenda kwa timu ni Love.
Love.
Team Love, swali umelielewa?
Yeah.
Naomba jibu.
Mimi nilipewa dozi moja.
Dozi moja.
Yeah.
Ikiwa na vidonge vingapi?
Viwili.
Viwili.
Yeah.
Brother ulisema?
Mimi nisema sikumbuka sababu sikuwepo.
Basi kama ukumbuki twende kwenye swali la pili, au sio? Na tunaanzia hapo hapo kati kwenye Team Love. Sawa bwana. Niambie mama, wewe unapopita pita mjini ukapepesa macho ukapita kwenye mashowroom ukaangalia angalia, gari gani wewe linakuvutia kuliko mengine yote?
Subaru.
Subaru. Subaru ipi sasa, Impreza au aina gani?
Subaru. Kitu faster hiyo.
Au Subaru mradi tu Subaru unavyounguruma Subaru.
Ili mradi tu Subaru, yani roho yangu ina.
Kwa hiyo dada, wewe umesema Subaru, yeye kasema Brevis.
Yeah.
Vipi Brevis ipo napo kwenye listi yako?
Yeah, kwa sababu hata yeye pia anaipenda na mimi napenda kitu ambacho yeye anapenda.
Yeye anapenda. Lakini wewe moyoni kwako iko Subaru.
Yeah. Eh.
Basi ameisha hapo hapo brother, nilikwambia ni wewe au yeye, ukasema yeye, kumbe wewe mwenyewe unaipenda. Anyway, jitahidi, huwezi jua kesho kesho inaweza kuwa hela. Swali hilo hilo naenda kwa timu nyingine, hiyo sio nyingine bali ni timu Endless Love. Mami, wewe gari gani ukiona mjini akili yako yote inaruka?
Kiukweli mimi sijai kuona gari hivi akili yangu ikaruka. Yeah. Maana sina uwezo ule wa kusema naweza nikapata hiyo gari hata akili yangu ikiruka.
Gari haisaidii.
Nakuta yeah, haisaidii but
Lakini gari gani basi tu yani kwa umbile la ile gari ukiona tunaipenda, hii gari iko vizuri, ambao unaisema sema mara kwa mara kwa mwenzi wako?
no.
Hamna
Kiukweli mimi sijai kusema kuhusu gari.
hata siku moja. Hasa ile gari analipenda ulisema gari gani?
Alikuwa anapenda, alikuwa ananiambia opa.
Gari gani?
Opa, opa.
Opa.
Yeah.
Au sasa kuna mwingine anayependa Opa?
Ama ni yeye.
No, ni yeye amechanganyikiwa.
Alisema labda tu amechanganyikiwa labda. Yeah.
Ni ya kweli hayo jamani? Haya, swali hilo hilo linaenda kwa timu ya mwisho, Team Peace. Mzee daktari, wewe utakuwa unapenda gari gani?
Ah, itakuwa ya kifahari hiyo lazima.
Ndio hicho nikasema mzee daktari.
Unaona eh?
Yaani sisi tushakupa hint kwa lazima gari fulani fulani zile, baba mama watoto nini?
Kiukweli kutoka moyoni napenda Verosa.
Verosa. Verosa. Left hand, right hand.
Yeah. Yoyote ile mradi Verosa.
Mradi Verosa. Baba ulisema Verosa left hand, right hand.
Ah, mimi sikusema hayo.
Ehe, uzuri sema ukweli.
Nilisema kiukweli nilisema mengi, lakini nikasema mawili ambayo ni specific, Prado pamoja na Costa.
Ehe. Mengi yupi? Usema gari mbili. Usema Prado na Costa kwa sababu kusema yeye mjasiriamali.
Lakini ni mengi na Costa ya. Yeah. Mjasiriamali anapenda Costa.
Lakini mwenzako huko kwingine, dada uko wapi?
Ukaambia kwa ajili ya mtoko. Would specify. Yeah.
Naam, tuendelee.
Hii ya kwenda shopping, au sio?
Tuendelee, tutajua haya. Kumbuka tu majaji wetu wanaendelea kuangalia marks zenu taratibu kadri tunavyoendelea kujibu. Swali langu la tatu nataka nilipeleke kwa timu Peace. Naanzia na Peace sasa hivi. Kikubwa, uliacha kumnyonyesha mtoto wenu wa mwisho akiwa na umri gani? Nadhani mna mtoto mmoja tu. Kwa hiyo huyo mtoto mmoja uliacha kumnyonyesha akiwa na umri gani?
Yeah. Akiwa na miaka 2.
Miaka miwili.
Miwili kamili.
Miwili kamili.
Miwili kamili. Sasa brother, ulikuwa wapi siku zote hizo? Wewe ulisema?
Nilisema na kanusu kidogo, kwa hiyo nilikosea.
Kosea kidogo. Lakini sasa miwili na kanusu kidogo.
Nilisahau kidogo.
Labda nini sasa alikuwa na alijisahau.
Yeah.
Yeah, labda
Nilisahau, yeah.
Tuliache hilo, tuliache hilo.
tutaongea baadaye.
Tutaongea baadaye nje ya kamera. Lakini vile vile swali hili linaenda kwa timu yangu ya pili ambayo timu Endless Love. Endless Love, uliacha kumnyonyesha mtoto wenu wa mwisho akiwa na umri gani?
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu.
Mwaka mmoja na nusu. Bila kuchelewesha wakati wala kupinda maneno.
Mimi nilisema miaka 2.
Miaka miwili. Na kidogo kuna uliongeza. Sasa tujui nani alikuwa anafanya nini kati ya mtoto na Lakini anyway, tunaenda na swali hilo hilo, tunaenda kwa timu ya mwisho ambayo ni Team Love.
Na kitu hapa cha miezi sita sita, wawili wamerusha rusha.
Yeah.
Team Love, uliacha kumnyonyesha mtoto wenu wa mwisho ukiwa na umri gani?
Mwaka na nusu. Na ndo na mtoto mmoja tu.
Na mtoto mmoja tu.
Yeah.
Mwaka na nusu.
Na nusu.
Malizia tu kaka, sio lazima kuulize.
Ah, mimi nisema miaka miwili, sema kipindi hicho alichoma sindano alikuwa amesahau.
Sasa wote mbona mmejiongezea kwenye kunyonyesha?
Amechomwa sindano alikuwa amesahau.
Mimi alikuwa kajisahau.
Mkajisahau.
Eh.
Naam. Basi kufikia hapo sasa ndio tumefikia tamati ya raundi yetu ya kwanza, na hivi sasa tunajiandaa kabisa kwenda katika raundi ya pili. Raundi ya pili kama tulivyoeleza awali, sasa hivi watakaobaki ni kina dada, tutauliza maswali kisha kina baba watakuja kuweza kuhakiki kwamba je, haya maswali yenyewe au sio yenyewe. Endelea kuwa nasi, turejea muda si mrefu.
I say.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Tunaendelea na sehemu ya pili, ndio hii hapa imekwisha wadia, na hivi sasa wakina mama wako hapa mbele kuweza kujibu maswali ambayo tutakuja kuyahakiki hapo baadaye wakina baba wakija kurejea ndani ya studio. Lakini kwa sasa hivi naanza na kina mama, na mimi sicheleweshi kitu chochote. Team Peace upo? Team Peace uko wapi?
Nipo.
Yupo. Na unajiamini kabisa kuliko wazee waliokuwa hapa. Je, mwenzi wako angependa mtoto wenu wa kwanza au mtoto wenu huyo huyo, kwa sababu mnaye Au si mtoto wenu afanye kazi gani akiwa mkubwa?
Mmoja. Ndio. Kiukweli kwa sababu mtoto mwenyewe bado mdogo, hatujakaa na kujadili swala hili.
Sawa sawa. Lakini mimi natabiri atakuwa rais yule.
Nashukuru.
Umeona maneno haya? Na twende kwa timu ya pili ambapo sio timu nyingine bali ni Team Love. Team Love, je, wewe je mwenzi wako actually angependa mtoto wenu wa kwanza afanye kazi gani akiwa mkubwa?
Wow, sisi hatukupanga bado kwa sababu mtoto mwenyewe bado ni mdogo, alafu tumwazie kitu ambacho bado hakijamfikia. Kwa hiyo tunasubiria yeye mwenyewe aje kupanga.
Sawa sawa. Naenda kwenye timu ya mwisho, lakini ni mwisho tu kwa kuitaja, sio kwa point, wala usiogope. Ni aina gani? Je, mwenzi wako angependa mtoto wenu wa kwanza afanye kazi gani akiwa mkubwa?
Kiukweli kuhusu hilo tulikuwa bado hatujaliongea.
Ndio.
Maana mtoto mwenyewe bado mdogo. Kwa hiyo hatuwezi kumwazia kumwekea kitu fulani awe mtu fulani kabla hajafikia huko.
Sawa sawa.
Yeah, kitu cha msingi kumwomba tu Mungu.
Mungu. Sawa sawa. Helen, unataka kuwa nani ukiwa mkubwa?
Mimi nilitaka kuwa lawyer.
Lawyer.
Yeah.
Mimi nitaka kuwa dereva wa malori.
Ulishaniambia kitu kama hicho.
Umeona, lakini sasa hivi naendesha maneno. Tutajua tutakuwaje huko mbele nikishakuwa. Tunaenda kwenye swali la pili. Team Endless Love. Mnapokuwa mbele za watu au kwenye kadamnasi, ungependa mwenzi wako afanye nini kuonyesha mapenzi yake kwako?
Okay. Yaani kuonyesha mapenzi, mimi najua yule ananipenda. Kwa hiyo si lazima aonyeshe kandamnasi kuwa nampenda huyu.
Kwa hiyo atulie tu.
Atulie tu.
Sawa sawa. Swali hilo hilo linaenda kwa timu Peace. Team Peace.
Yeah.
Mkiwa mbele za watu, wewe ungependa mwenzi wako afanye nini kuonyesha mapenzi yake kwako?
Kwa sababu mara nyingi wanaume wanakuwaga hawapendi sana kubeba watoto. Kwa hiyo tunavyokuwa mbele za watu kidogo kanisaidia kubeba mtoto, tuona kweli ananipenda.
Anaonyesha mapenzi. Sawa sawa. Naam, tunaenda swali hilo hilo kwa timu Love. Mkiwa mbele za watu, wewe hapo ungependa mwenzi wako afanye nini kuonyesha mapenzi yake kwako?
Mimi wanapenda anishike mkono la kwanza. Alafu yani awe ananitazama. Unajua ukitembea na mpenzi wako afu akawa anakutazama asipepese macho yake kwa watu wengine.
Unajisikia raha.
Yeah.
Kwa hata mawe asiangalie. Why?
Aangalie, si kuna kutembea unatembea, uwezo ukatembea na mtu umwangalie unaangalia mbele tu.
Angalia mbele tu. Aha. Sawa, tuende katika swali la tatu. Naanza na timu hiyo hiyo, Team Love. Ni aina gani ya viatu kivaa mwenzi wako anakusifia umependeza?
Yeah, flat shoes.
Flat shoes.
Yeah.
Umemaliza. Swali hilo kwenye team Endless Love, wewe ni viatu gani?
Simple.
Simple. Simple ziko aina nyingi, simple rubber, simple open shoes.
No. Open.
Open shoes. Asante sana. Kwa mama kule Team Peace, wewe viatu vya chini viwe vimefunikwa au viko wazi?
Viatu vya chini. Vyovyote vile vile havina visigino.
Vina visigino. Zoezi letu limeisha. Kwa rahisi kiasi hicho. Umeona maneno hayo, usiogope.
Siogope.
Sasa ni ule wakati wa kuweza kuwaita wanaume na kina baba na waweze kuthibitisha hayo waliosema kina mama yapo sahihi au ni tofauti. Hii ni Aiisseee, tutarejea hivi punde.
Aiisseee!
Na raundi ya pili ile ambayo ni ya kuweza kuthibitisha kwa wanaume katika kipengele cha pili yale maswali ambayo akina mama wameulizwa ndio hii hapa imewadia. Na kumbuka kwamba tukitoka katika raundi hii kuna raundi nyingine inakuja ya tatu ambayo inakuwa na maswali manne, lakini tutaiongelea hapo baadaye. Kwa sasa hivi namwachia Helen aje kuthibitisha, je, yale waliyosema akina mama ni sahihi au la.
Karibuni tena, karibuni tena.
Asante, asante.
Napenda sana kuongea na nyinyi. Haya, ngoja nianze na swali la kwanza kwenye timu ya Endless Love.
We too.
Niambie, ungependa mtoto wenu wa kwanza afanye kazi gani akiwa mkubwa?
Yeah, mimi ningependa mtoto wangu afanye kazi ambayo naifanya mimi, ambayo ni acting.
Ambayo ni?
Yeah.
Uigizaji.
Ni uigizaji.
Na hili
Yeah.
Asante.
swala umeshajadiliana na mama?
Ili bado sijamwambia.
Aha.
Yeah.
Sawa sawa.
Mama, ulituambia nini?
No, niliwaambia bado hatujapanga.
Aha. Asante.
Sawa.
Swali hilo hilo kwa timu ya pili ambayo ni Peace. Niambie, ungependa mtoto wenu wa kwanza afanye kazi gani akiwa mkubwa?
Kwa kweli tuko na mvutano na mama hapa, lakini kwa sababu baba na kinga, nilikuwa napenda sana mwanangu atibu. Awe daktari.
Awe daktari.
Awe daktari.
Yeah.
Kwa mliongea, mmebishana.
Lakini wewe ndio umeona kwamba hata
Ah, wewe unaona tayari kabisa baba daktari. Unategemea nini?
si ndio walivyokuwa na discuss.
Mtoto huko huko.
Walivyokuwa na discuss, ndio? Eti ndio mlivyokuwa mnajadiliana zamani sana.
Zamani sana. Yeah.
Zamani. Kwa hiyo mami ulisema nini?
Ha?
Nilisema tulikuwa hatujakaa na kushauriana kuhusu hilo.
Asante. Swali hilo hilo la kwanza linaenda kwenye timu yetu ya tatu ambayo ni Love. Niambie, ungependa mtoto wako wa kwanza afanye kazi gani akiwa mkubwa?
Kiukweli kwamba mimi sijazungumza na mama kwa sababu yani mtoto mwenyewe ndo kwanza yani mdogo sana, kwa hiyo sijaweza kukaa kuzungumza naye.
Asante. Na mama, ulituambia unataka awe mwanaseremala au fundi seremala, eh?
Fundi seremala.
Ulituambia kitu kama hicho au? Ulisemaje?
Bado hatujapanga.
Asante, asanteni sana, asanteni.
Sawa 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 sawa.
Tuende kwenye swali la pili, tutaanza na timu hiyo hiyo ya Love. Mkiwa mbele za watu, mwenza wako anapenda umfanyeje ili umuonyeshe kama unampenda? Kama mimi napenda sana tukiwa mbele za watu wasi nishike mkono. Kama hiyo.
Na huwa simshike vile vile.
Ah.
Yani naomba nijibu kama ifuatavyo.
Aha.
Ni kwamba hujakosea sana kama unavyosema uwe karibu na huyo, na hata mama hapa naye ni hivyo hivyo. Kwamba napenda sana niwe karibu naye mbele za watu, yani tuwe karibu sana ni kiukweli, mpaka yani watu waelewe kwamba mimi na huyu tuko vipi.
Kwa
Mnatembea pamoja.
Yani ukaribu yani sana.
fungane kamba miguuni, au sio? Asante. Mama, ulisemaje?
Yeah, nilisema napenda nishike mkono. Napenda nikitembea wananiangalia. Yeah.
Sawa.
Swali hilo hilo kwenye timu ya pili ambayo ni Peace. Niambie, mkiwa mbele za watu, mwenzi wako hupenda umfanyie nini ili kumwonyesha kwamba unampenda?
Kikweli ni vitu vingi kidogo, lakini just to be close with her. Yeah, that's all.
That's all.
Yeah.
Asante sana, just to be close with her.
Yaani kwamba kuwa karibu naye alafu ni hivyo tu.
Ah.
Unajua
Yeah.
Elewa. Elewa vitu. Haya, mami, tuambie ulisemaje?
umecheka kwanza.
Nilisema napenda nisaidie kubeba mtoto.
Asante. Swali hilo hilo kwenye timu ya tatu ambayo ni Endless Love. Mkiwa mbele za watu, mwenzi wako hupenda umfanyie kitu gani kuonyesha kwamba unampenda?
Yeah. Yeah, kwanza mke wangu mimi ana wivu. Yaani swala la kumwacha nyumbani huwa hapendi yeye. Kila outing naye anataka awepo. Kwa hiyo yani kitu ambacho tunaweza kukuexpose mbele za watu ili waweze kujua kwamba wale who are they? Kwamba yani just be closing.
Just be okay, thank you very much.
Yeah.
Zaidi yani karibu.
Zaidi.
Asante.
Na mami?
Sasa ukiwa unaenda gym, anataka kukusindikiza. Naona umejazia jazia kidogo. Anaenda kusaidia kubeba chuma.
Ya amna, yeye huwa anakaa nani beside hapa, anakuwa ananigia maji, mfano nikitoka nikiwa nimesweat, ananigia maji na kunywa.
Asante
Yeah.
Oh, sasa.
sana. Mami, hapa ulituambia kitu gani?
Mimi nilisema najua ananipenda. Kwa hiyo inabidi anifanyie yale yote kuonyesha tu.
Asante. Twende kwenye swali la tatu. Tutaanza na timu ya Endless Love. Ni aina gani ya viatu akivaa mwenzi wako unamsifia amependeza?
Mke wangu mimi kwa kweli kwenye swala la viatu hilo bado sijafanya choice kusema kweli. Yeah.
Kwa akivaa kiatu chochote tu.
Yeah, kiatu chochote mradi tu miguu yake haisitiri miguu yake isiwe peku peku.
Isiyo peku peku.
Kwa
Chochote anachopenda mimi anachovaa mimi nalizika nacho. Yeah.
Asante sana. Mami, ulituambiaje?
Simple.
Simple. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya pili ambayo ni Love. Niambie, ni aina gani ya viatu akivaa mwenzi wako unamsifia amependeza?
Yani katika maswali ambayo umenigusa, hilo umenigusa kweli.
lakini usimalizie sijui.
Hamna, siwezi kusema sijui, hii najua, hii najua.
Yeah.
Yaani kwamba simple na kama viatu vya kudumbukiza dumbukiza kama hivyo alivyovaa leo hapo. Yaani iko hivyo, akivaa anapendeza sana na kuwa na muonekano zaidi.
Sawa
Sasa mbona alituambia unapenda sana akivaa mangongoti? Mankonko. Eh? Mami, tuambie ulisema kitu gani?
Mimi nilisema napenda kuvaa, yaani anapenda kuniona nikiwa nimevaa flat shoes.
Flat shoes. Asante. Swali hilo hilo linaenda kwenye timu ya tatu ambayo ni Peace. Ni aina gani ya viatu akivaa mwenzi wako unamsifia amependeza?
Kwa sababu nilimpenda jinsi alivyo, kwa hiyo akivaa chochote kwangu inakuwa good and well. Yeah. Yeah, kwa hiyo sipo vizuri sana kwenye aina za viatu, lakini kitu chochote kivaa kinampendeza na namsifia.
Asante. Mami, ulituambia kitu gani?
Nilisema kiatu chochote ambacho ni cha chini, kisiwe kirefu.
sawa.
Asante. Majaji wapo watawapa marks according.
Sasa tunaenda kwenye ile kiti moto.
Naam, mmeweza kusikia majibu yaliyothibitishwa na wawenzi hapa. Mengine wamepatia, mengine wamekosea, lakini marks bado zinaendelea kuchukuliwa. Hatua ya pili tumeifunika na sasa tunafungua ukurasa mpya ambao ni hatua ya tatu au sehemu ya tatu. Na katika sehemu ya tatu hii mimi nikisema mtasema mimi na mambo yangu. Hebu Helen niwaambie sehemu ya tatu inavyokuwa.
Sehemu ya tatu mimi naipenda sana maana ndio yale maswali manne yanaenda pa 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 pa. Mpigo bara mpigo bara mpigo bara mpigo. Na ile swali la nne lina uzito na pointi nyingi sana. Kwa hiyo hapo mtu anaweza kupata nafasi ya kushinda au ndio hivyo.
Ndio ile tofauti kia. Na je, sasa hivi wanaondoka wanaume au wanawake?
Sasa hivi wanachagua wenyewe nani anabaki, nani anaenda nje.
Sawa sawa. Katika wao wenyewe kila couple, yani kila timu inachagua mtu mmoja wa kubaki ambaye anaweza kujibu maswali kwa mkupuo.
Katika wao wenyewe. Kila timu Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio huo utaratibu tunaofuata hivi sasa. Lakini sisi tunaenda kwenye mapumziko, ila wewe nyumbani hatukuachi hivi hivi. Kuna watu mtaani wanazungumza na kuiongelea Aiisseee kila siku, sio tu kipindi lakini mahusiano kwa ujumla. Tukajiunge nao, tukija kurejea ni sehemu ya tatu aka Kiti Moto.
Kiti moto.
I say, nakuamini, ninakujali, nawe nithamini, tufike mbali. Furaha yangu ni yako.
Tunapenda awe daktari. Tunamwandaa zaidi kwenye masomo ya kisayansi.
Asome awe daktari, kwa sababu ukiwa daktari kwanza ni rahisi kupata kazi tofauti na kusoma vitu vinginevyo.
Nani amekudanganya?
Naelewa, ndio maana naongelea hivyo, hajanidanganya mtu. Naona ndio.
Awe rais au waziri mkuu.
Mtoto wa kwanza awe mwalimu kama yeye.
I say,
I say, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aisee, unamjua vizuri mwenzi wako. Raundi ya tatu ndio hii hapa imeshawadia, na raundi ya tatu ni ile raundi ya kiti moto.
Moto.
Tunataka kukipasha moto kiti kwa maswali ya mkupuo. Mtu mmoja anauliza maswali manne kisha anajibu hapo hapo, na sisi tunaangalia, je, amepata maswali yote au kuna moja kabugi. Na la ngapi lile? La nne la mwisho ndio linakuwa lina max
La nne la mwisho kubwa sana.
Kwa hiyo mkibugi hapo imekula kwenu. Haya, tuanze moja kwa moja ile.
Leo naona wanawake walichagua kutoka nje ili madada zetu ili waache men of the house, au sio?
Wote. Kisa
Waje kufanya hiyo kiti moto.
wafanye mambo yao.
Tuanze na timu ya kwanza ambayo ni Team Love. Nakuuliza maswali manne kwa mpigo, unanijibu haraka uwezavyo, au sio? Swali la kwanza ni wewe ni mshabiki wa timu gani wa mpira wa miguu ndani au nje ya nchi?
Manchester na Yanga.
Manchester na Yanga.
Manchester City, Manchester United.
Manchester kama Manchester.
Manchester ziko mbili sasa.
United.
Manchester United, United.
Hiyo hiyo.
United ya Rooney ile.
Hiyo hiyo.
Wale mashindano mekundu, au sio?
Asa.
Safi sana, mimi napenda sana hiyo timu, au sio?
Ile ilifundishwa na Moyes.
Ah, we.
Sasa tunakumbushana tu.
Haya, tuendelee. Jibu lilikuwa nini?
Ama maana yajua ya mambo. Hapa yangu anapenda Arsenal.
Kasema Arsenal.
Hey.
Ah, asante sana. Swali la pili, Team Love, niambie ni kitu gani aliwahi kufanyia mwenzi wako kikakukwaza kipindi mnaanza mahusiano?
Yaani ni kwamba yeye alitoka afu hajaniaga kwanza siku ile. Yaani hivyo kweli mimi nilivyoelewa.
Ndio, sawa, ndio hivyo.
Ndio nilivyoelewa.
Kwani mimi nimefurahi tu kwa sababu ulivyojibu unakumbuka kabisa kwamba swala lenyewe alitoka bila kufanyaje? Bila kukuaga.
Kuniaga.
Naye kasema hilo hilo tatizo liko wapi?
Naona kama
Usipate hofu.
Twende kwenye swali la tatu. Ni nchi gani ambayo ungependa kutembelea au kufika?
nchi ambayo napenda kutembelea kufika labda Malaysia.
Malaysia.
Labda
Malaysia.
Malaysia.
Malaysia. Wasi binti amesema nini?
Hivi Malaysia iko kaskazini, kusini?
Iko Asia bwana.
Iko Asia Malaysia. Kwa ni mashariki ya mbali ya kati na iko juu.
Hivyo hivyo.
Yeye kasema Afrika Kusini.
Afrika Kusini. Yani opposite direction.
The opposite direction.
Swali la nne lenye uzito ambayo ni tutajie majina mawili ya mama yako mzazi.
Majina ya mawili ya mamangu mzazi.
Hujui jina la mama?
Najua.
Au unaweza kusema tu majina ya yule mama mzazi, la kwanza mama, la pili mzazi.
Au labda alimdanganya kwamba huyu ni mamangu kumbe
Tutayasikia sasa.
Mama mzazi anaitwa Rose.
Dauka.
Ndauka. La pili kidogo gumu ujue.
Ndio hilo hilo. Mimi naitwa Sasa Mabulambo.
Na Rose na Happiness.
Rose Happiness.
Rose na ndio jina lako la mama yako hilo mzazi. Hivi ushampeleka mama wakakutana wanafahamiana na mwenzi wako?
Namuona mwenzi pale anasikia joto kidogo.
Wanafahamiana.
Wanafahamiana na anamjua mama jina lake vizuri.
Anamuelewa.
Yeye anasema anaitwa Loveness Mushi.
Asante sana. Tuendelee kwenye timu ya pili, au sio, ambayo ni timu Endless Love. Niambie, swali la kwanza linasema wewe ni mshabiki wa timu gani wa mpira wa miguu ndani au nje ya Afrika?
Ndio.
Kwa hapa Tanzania napendelea Manchester ya Yanga, afu nje huko napendelea Manchester United.
Hapa Yanga na Manchester United. Mwenzi wake alisema nini?
Endless love hao.
Ehe.
Endless love mapenzi yanaenda tu hata kama mengine ameyajua. Simba.
Simba. Ah, huyu kasema ni Yanga eh?
Yanga.
Ah, njano na nyekundu tena. Twende kwenye swali la pili.
Tofauti.
Ni kitu gani aliwahi kukufanyia mwenzi wako kikakukwaza kipindi mnaanza mahusiano?
Kitu ambacho alinifanyia mwenzi wangu mpaka kikanikwaza. Kweli siku ambayo yani nilimkuta mtu ambaye sijamuelewa. Yaani nilikuwa na wasiwasi naye kwamba maybe anaweza kuwa na relation, love relation. Kwa hiyo lakini yani kiliniuzi kusema kweli.
Hicho kitendo. Na hadi sasa unavyosema unaonekana bado kinakukera.
Bado kinanikera lakini tayari tumeshayazika.
Umeshazika. Kiziki sasa unaonekana bado unao wewe.
Hamna.
Lakini alisema alinikuta nikiwa nimekaa na mwanaume mwingine.
Wasi mwenzi wake alituambia nini? Aha, kapatia. Swali la tatu ni nchi gani ambayo ungependa kutembelea au kufika?
United States of America.
Hatari.
United States of America.
USA.
You know.
Au AKA River.
Yo, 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 yo.
Aha.
Mwenzi alisema Afrika Kusini.
Lakini kule kule Afrika Kusini.
Ah, asante. Namba 4 ambayo ina uzito sana, niambie, tutajie majina mawili ya mamako mzazi.
Subira Selemani.
Ila Selemani.
Hii ni team Endless Love. Hii ni team Endless Love.
Enda.
Inaweza kuwa End Love. Yeye amesema Naomi Muji.
Naomi Mudi. Ah, asante sana. Watu na hamu ya kucheka, lakini tuendelee.
I say.
Aise, tuendelee kwenye timu ya tatu ambayo ni Peace. Hapa tu tuombe Mungu tuwe na matarajio, au sio?
Ehe. Daktari anakuwaga makini mara nyingi. Lazima andike vitu vyote ambavyo chini.
Daktari, au sio? Kila kitu ana kidocument.
Naam.
Wewe ni mshabiki wa timu gani wa mpira wa miguu ndani au nje ya nchi?
Ya, kwa ndani ya nchi timu ambayo naipenda ni Simba na kwa nje ya nchi ni Brazil.
Ni Brazil.
Yes.
Asante sana Wasi, hebu naomba tueleze mama akasemaje?
Mama, kabla kueleza kwanza, mara ya mwisho umeangalia mpira na mwenzi wako ilikuwa lini?
Mimi sio mpenzi wa mpira.
Basi baba, mama amesema Yanga.
Twende kwenye swali la pili. Ni kitu gani aliwahi kukufanyia mwenzi wako kikakukera na kukukwaza kipindi mnaanza mahusiano?
Naam, kwa sababu mwanzoni mwa mahusiano unakuwa kuna madhaifu mengi sana kwa sababu hamjuani. Ni vingi, lakini ningeomba nitaje viwili kama hiyo fursa itakuwepo.
Ehe, wewe endelea.
Yeah, kitu cha kwanza ni kutokupokea simu yangu kwa muda wa siku nzima.
Na
Kwa ni kitu ambacho kikweli kilinikwaza sana.
ndio.
Lakini pia siku ambayo alivua pete zawadi pekee ambayo nilikuwa nimempa. Yeah.
Aya, majaji wapo wataendelea kutupa pointi zetu.
Wapo wataendelea. Na akasema mama alisema nilipovua pete alionivalisha. Hiyo pete ilikuwa ni ya nini labda? Ilikuwa ni ya engagement, ya uchumba,
Chumba
Wow.
au pete just because.
Yeah, pete ya uchumba.
ya uchumba.
Actually, yeah, we have to move.
Mimi bado mchokozi, subiri kwanza ili no, siende kwanza.
Twende.
Kwa nini uliivua?
Ilikuwa ni bahati mbaya tu.
Ikatoka. Mimi nakwambia bwana, nilikuwa naoga ikadondoka. Kwa nini sivunje lile tenki la nje kuitafuta mwenyewe mpaka ikapatikana?
Swali la tatu, ni nchi gani ambayo ungependa kuitembelea au kufika?
Twende kazi.
Kwa kweli nilikuwa napenda sana kwenda Afrika Kusini, lakini kwa vita ambayo imetokea nikaona nihame nchi ambayo mama amehitaji.
Afrika.
Ipo hitaji.
Nchi gani? Afrika Kusini. Acha mambo yako wenyewe.
Mjanja sana. Mama alituambia ni nchi gani tena?
Oga on top knows it best.
Oga on top, Niger, Niger.
Hey, Nigeria ndo
Yeah. Nadhani
Niger.
alivyosema.
tulihamisha kidogo.
Nigeria.
Aha.
Asante. Twende kwenye swali la mwisho lenye pointi kubwa kushinda maswali yote.
Hapo ndo rahisi kuliko yote.
Rahisi
Yaani
Yeah.
sana, rahisi sana. Taja majina mawili ya mama yako mzazi.
Yeah. Kwa jina ambalo mke wangu analijua ni Susan.
Susan nani?
Susan Mwihava au kwa jina lingine anaitwa Julian Kindole. Yep.
Basi.
Susan Mwihava.
Mwihava. Yeah, la ukoo wangu mimi ni mengi ambayo anajua ya ukoo wake, lakini mama ameshaolewa.
Nimeangalia ripoti.
Kwa hiyo huwaga mimi napenda kumuita jina la mume wake.
Wasubiri kwanza. Nimeangalia ripoti. Yaani nyinyi wanawake hamuoni aibu, wote hamjui majina za mamako wenu. Kasoro yule pale mmoja. Basi labda tueleze.
Amesema Susan Mhavili. Naye akasema Susan Mwihava.
Mwihava, yeah.
Aha, ndio hiyo Mwaivile.
Majaji watajua.
Majaji wapo. Sasa tusubirie majaji wakitupa pointi zetu. Asanteni sana kushiriki Kiti Moto.
Naam, raundi ya Kitimoto ndio imefikia tamati na hapa tulipo hivi sasa tunasubiri matokeo kutoka kwa majaji. Waandike andike zile marks wazikusanya, alafu tuweze kujua ni nani leo ataibuka mshindi. Lakini kabla ya kufanya hivyo, tupate basi walao kusafisha makoo kidogo, kupata maji. Tukija kurejea, tuje kumtangaza mshindi ambaye ataondoka na bonge moja la zawadi kutoka Aiisseee.
I say.
Ehe, wakati ndio huu hapa sasa. Tuna jingine zaidi ya kuweza kuzihesabu zile point na kuweza kujua ni nani leo ameibuka mshindi katika zile timu tatu ambazo tulikuwa nazo. Na timu zenyewe zilikuwa ni nini? Tukumbushane labda kidogo.
Team Peace, Team Love and Team Endless Love.
Ndio, Love na Endless Love. Hatari, hatari, hatari.
Hatari sana.
Tuanze na raundi ya kwanza. Katika raundi ya kwanza Team Peace walipata pointi ngapi?
Walipata 0.
Oh. Team Love walipata pointi ngapi?
Walipata 0.
No. Team Endless Love walipata pointi ngapi?
Walipata 0.
Kwa hiyo wote machungwa raundi ya pili.
Wote machungwa matatu. Hongereni sana.
Naam, hiyo ndio ilikuwa katika raundi ya kwanza, timu machungwa zote wameenda sokoni. Tunaenda katika raundi ya pili. Katika raundi ya pili, Helen niambie, Endless Love walipata pointi ngapi?
Pointi 10.
Na Team Peace?
Peace ilipata 0.
Do, Point Love.
Team Love.
Team Love, Point Love.
Team Love ilipata amna, sio 0.
Maana labda sifuri hiyo hiyo
Hao walifanikiwa kupata pointi 30.
Tunakuja sasa katika ile raundi ya mwisho, raundi ya tatu yenye maksi nyingi zaidi kuliko raundi zingine. Tukianza na Team Love, wenyewe walipata maksi ngapi?
Walipata pointi 10.
Na Team Peace point ngapi?
Peace walipata pointi 15, sio 0 this time.
Na walijitahidi kidogo. Na Team Endless Love.
Endless Love ilipata pointi 10.
Na kwa mantiki hiyo, mpaka dakika hii, kama umekuwa unafuatilia kwa umakini, nadhani wewe tayari umeshamjua mshindi ni nani. Na mshindi wetu wa wiki hii kama kawaida lazima aondoke na zawadi kutoka katika Aiisseee. Na Aiisseee, zawadi tunayotoa wiki hii ni zawadi ya kuponi. Hii kuponi wataichukua hawa wawili watakaokuwa wameshinda, wataenda kwenye duka moja kubwa hapa Dar es Salaam, ambao pia ni duka kubwa hapa Tanzania, na kufanya shopping ya kila wanachohitaji na kuweza nacho nyumbani. Na kwa taarifa hiyo, hatuna budi kumtangaza mshindi wetu ambaye ni Team
Love. Hongereni sana. Asanteni kwa kucheza game zetu. Sasa Wasi atueleze ujumbe wa wiki hii kwa uzito zaidi.
kinachofuata. Aha, ujumbe wa wiki hii ni ule ule ndugu yangu, katika mahusiano lazima mshirikiane.
Sasa mimi na swali moja kwako. Mwanaume mara nyingine tukiwaambia mtusindikize sisi akina dada kliniki, kwa nini mnakataa?
Kliniki. Unajua tunaogopa kwamba tukifika kliniki labda yale majukumu yako yaliyokupeleka kliniki unaweza ukayatoa afu ukanipa mimi
Shukrani.
Umeona, lakini cha msingi tusaidiane, kwa sababu kuanzia mtoto pale anapokuja au kabla hajaja, tukiwa wote, unajua mtoto tumboni anakuwa anajua baba tunaenda naye kliniki, baba tuko naye hapa. Weka mbali tu, akija kutoka mtoto nataka kuangalia tu sura, je, kafanana na mimi au la? Kumbe kliniki hata uwe. Anyway, hiyo ndio tunamalizia siku ya leo. Cha msingi ni kwamba wiki ijayo tuwe wote pamoja katika Aiisseee. Na sisi tunasema Aiisseee, unamjua vizuri mwenzi wako.
I say, unamjua vizuri mwenzi wako.
Bye.
Bye.
I say.
Kiukweli nimejifunza kitu kikubwa sana sasa kuwa na muda na mpenzi wangu, ukiachilia mbali majukumu mengine ya kikazi, ya kimaisha na vitu kama hivyo. Lakini pia hata kujua update mbalimbali ambazo mpenzi wangu anazipenda. Yep, kitu kama hicho.
Nimejifunza vitu vingi, ila cha muhimu nafikiri bado, japokuwa tuna muda mrefu kwenye mahusiano, ila kuna vitu ambavyo bado hatujavijua, ndo kama hivyo tunakosea hata majina ya mama mkwe zetu wakati tuna muda mwingi katika mahusiano. Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
I say.
Kwa kweli situation ambayo imetokea siwezi kumwamini tena kwa sababu amenificha. Kwa hiyo ina maana kwamba yani wapenzi tusifichane jamani, tuelezane ukweli, tukalezane chini, tuambiane ukweli, tusifichane. Kwani tufichane bwana?
Okay, mimi nitajaribu sana kukaa naye nikaongea naye. Nafikiri kila kitu kitakamilika.
Aise, unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee!
Yaani kiukweli kwamba cha kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu hatujategemea kama tungeweza kufika hapa tulipo sasa hivi, lakini Mungu ameamua kulipitisha hili swala, ndio maana kwamba lazima tuwe na happy, tuwe na furaha.
Mimi namuamini na yeye pia ananiamini, sawa. Na ndio maana tunapendana. Kupitia leo najifunza vitu vingi. Napenda mpenzi wangu aniambie kitu gani kinamhusu yeye, na mimi nimwambie kitu changu ambacho kinanihusu ili tufahamiane vizuri. Ni hayo tu.
Aise,
unamjua vizuri mwenzi wako?
Aiisseee!
Aiisseee!